Maisha ya uzee yanaandaliwa ujanani. Maisha ya uzee yanaandaliwa ujanani. Tafadhali sana, unapokuwa kijana una nguvu, una uwezo wa kufikiria, una uwezo wa kukimbizana, una uwezo wa kufanya mambo mengi sana. Tafadhali chunga sana muda wako, chunga sana kipato chako, chunga sana aina ya watu ambao wanakuzunguka, nikimaanisha marafiki. Angalia ni watu gani wanaokuzunguka, angalia ni watu gani ambao una conversate nao kila siku, angalia ni jinsi gani unatumia muda wako, angalia ni jinsi gani unatumia kipato ambacho unakiingiza maybe kila siku ama kila mwezi. Ni vitu ambavyo unatakiwa uviangalie sana kwa jicho la tatu. Usione kama vile una umri mrefu sana wa kuspend wakati kuna umri fulani utaingia hapa wa utu uzima, kuna umri wa uzee. Kwa hiyo maisha yako ya uzee unayaandaa sasa hivi. Kwa hiyo usijione kama una miaka 20 ukaanza kufanya mchezo mchezo, unakuwa kama vile unajiona ni mtoto. Hapana, ukishabalehe wewe ni mtu mzima na anza kupambania maisha kwa ustaha, kwa kuwa na nidhamu binafsi. Na nidhamu binafsi ni kwenye muda, kwenye kipato, kwenye malengo na maono yako, nidhamu binafsi kwa Mungu, nidhamu binafsi kwa watu, nidhamu binafsi kwenye biashara, nidhamu binafsi kwenye kazi au ajira ambayo upo. Hayo ni mambo ambayo yatakusaidia sana uwe na ujana wenye alama, uwe na ujana ambao una thamani kwenye jamii, una thamani kwenye taifa, una thamani kwenye dunia. Usiishi kama kijana ambaye, yani usiishi kama mtu ambaye alikuja tu kwa bahati mbaya. Hapana. Ishi ukijua kwamba wewe ni mtu wa thamani na usijishushe thamani yako. Jitahidi sana uwe kijana ambaye unaleta manufaa kwenye jamii, unaleta manufaa kwenye taifa, unaleta manufaa kwenye dunia. Mungu akubariki sana. Naitwa Glory Kwayu, ni mwalimu wa sayansi ya maisha pamoja na mwandishi wa vitabu vya maendeleo binafsi. Mungu akubariki.